Watu wa sampuli tatu hawatoingia peponi. Watu wa aina tatu hawa hawatoingia peponi. Wa kwanza Mtume alayhi salatu wassalam akamtaja mudminul khamr, ni yule mwenye kudumu katika kulewa, kunywa pombe, cha pombe, hatoingia peponi. Na adila hizi zakiwa ziachwe hivi. Watu wa sampuli tatu hawatoingia peponi. Wa kwanza mudminul khamri, yule mwenye kudumu, anadumu katika kunywa pombe, Waswahili wakamwita cha pombe, yani yeye pombe na yeye na wako pombe na yeye na pombe. Huyu ndio anatajwa na Mtume alayhi salatu wassalam. Wala yatubu ila Allahi minha, wala hatubii kwa Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na hilo lipombe, akaacha mapombe akarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Afanye hivi, yani yeye na pombe, pombe na yeye. Sheikh Fauzani hafidhahullah anasema hadha wa'idun yujra ala dhahirihi, haya makemeo makali haya yanapitwa hivyo hivyo kwa dhahiri yake, wala yuawwal, wala yasiletewe tawili tawili, hivyo hivyo kavukavu hivyo, wala yufassar, wala istafsiriwe kwa tafsiri nyingine, hivyo hivyo, kwa maana peleka hivyo hivyo. Wewe ukidumu kunywa pombe utaingia peponi. Anasema lianna tafsirahu wa ta'wilahu yuqallil min ahamiyatihi, kwa sababu ukileta tafsiri hapa, ukileta tawili hapa, inapunguza ile umuhimu wa makemeo, yani ukali wa makemeo. Kwa hivyo iaachwe hivyo hivyo. Sheikh anasema hivi kwamba mtu wa kwanza ambaye hatoingia peponi ni yule mwenye kudumu katika jambo la ulevi, jambo la pombe. Kuna watu humu, ndugu zanguni, ni hatari. Yani imefika mahala kuna baadhi ya watu hata chakula anashindwa kula, yani yeye na pombe, pombe na yeye, kula pia hawezi chakula. Amelala, ameamka amelewa, atashinda ule mchana wake wote amelewa, na analala amelewa, na akiamka asubuhi amelewa, yuko hivyo. Bali wenyewe wanasema wanazimua. Akalewa asubuhi, akiamka hivi kidogo kuna nafuu nafuu hivi, apita kichochoro hiki na kile, aenda kuzimua, au sio? Aenda kuongeza. Sasa huyu atafanya kazi saa ngapi? Na ndio maana Uislamu, ikhwa, unakataza hivi vitu vyote ambavyo vinaharibu akili za mwanadamu. Sasa huyu atafanya kazi saa ngapi? Yaani ikiwa wakati wote yeye amelewa, huyu anafanya kazi saa ngapi? Anatafuta riziki saa ngapi huyu? Kwa hivyo ni kuharibiwa akili. Yaani yeye siku zote ikiwa atadumu kwa hali hii miaka mitatu, miaka miwili, yani siku zote yeye hana akili, siku zote yani. Sasa ni kuharibiwa akili huko, kwa sababu yeye wakati wote amelewa. Sijalie ni miaka miwili.